Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amewataka wafanyabiashara kisiwani Pemba kuona umuhimu wa kuitumia bandari ya Mkoani kwa ajili ya kusafirishia mizigo yao wanayoleta kwa ajili ya biashara kisiwani humo. Ameyasema hayo wakati akizungumza na wafanyabiashara wa Pemba ofisini kwake iliyopo Tibirinzi, wilaya ya Chake Chake Pemba. Amesema azma ya Dkt. Mwinyi ni kuifungua Pemba kiuchumi na kuweka usawa kwa wafanyabiashara na upatikanaji wa huduma katika sekta zote zikiwemo za bandari, jambo ambalo litazidisha umoja na mshikamano kwa wananchi na wafanyabiashara kwa pande zote mbili za visiwa vya Zanzibar.
Sema la kweli, kila ambalo tunakubaliana la kupunguza gharama, sisi tunaondosha gharama. Kwa hiyo mimi nawashukuru wafanyabiashara, na mimi niwaahidi kwa niaba ya serikali, tutahakikisha tunalinda maslahi ya wafanyabiashara wote wa Zanzibar, lakini na Wapemba pia, na tuko tayari. Ukiona kuna jambo lina changamoto tuarifuni, tutalichukulia hatua za haraka kabisa. Malalamiko yale ambayo hayana ulazima tutayaweka sawa, kwa sababu hatutakubali tulalamikiwe tu kila siku sisi. Maana lazima tuulize kwa nini watu wanalalamika. Wanayo sababu ya kulalamika. Nyingine si ya kwetu, iliyo ya kwetu tutaifanyia kazi.
Kwa upande wao wafanyabiashara wa Pemba wameshukuru serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa mambo mazuri anayoendelea kuwafanyia, hasa kwa azma yake ya kuifumbua Pemba kiuchumi, ikiwemo kuifumbua bandari ya Mkoani.
Mheshimiwa Rais kalifanya jambo kubwa sana, na kama bandari itafunguka na ndani kutatulia, basi bandari itatumika na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haifiki 2030 Mheshimiwa Rais atatujengea bandari ya kimataifa. Makofi mengi sana.
Sasa leo Zanzibar Open unalipa mbali na mzigo unalipa mbali. Kwa hiyo haya lazima tuangalie mheshimiwa. Hilo la kwanza. La pili, juzi katika kuweka mafuta pale kwenye shell pale pembeni, niliona tangazo la ndugu yangu Jason kaweka pale, anauza mafuta, hamira, chumvi. Kwa nini hatumkabidhi Jason baada ya kuleta Pemba kutoka Dar es Salaam akateremsha hapo mkoani? Jason, mheshimiwa, bila shaka unamjua.
Zena Said, ASAM Online TV.